Sisi yote ni Mwenyezi Mungu na kwake, ila kama binadamu tunabaki na majonzi makubwa. Hakuna msiba au neema inayompata mwanadamu isipokuwa kwa idhini ya nani?
Mmoja ya waliopoteza watoto katika ajali hiyo ni Bi Aisha Mayunga ambaye wanaye 8 wamefariki. Hapa anaeleza miongoni mwa waliosalimika ni pamoja na bwana harusi.
Kijana wangu anaitwa Eli alikuwa anaenda kuoa kufunga ndoa, akawa ameondoka na ndugu zake wote pamoja na dereva ambao gari tulikodi na konda wake, na jumla walikuwa 19 pamoja na mtoto. Katika hao watu 19 wakawa wamefariki wote. Sasa hivi nimebaki nao wawili, huyu ambaye alikuwa anataka kwenda kuoa na binti yangu mmoja ambao ndo huyo anaitwa Shakira, ndio yaliyo katika mguu.
Aidha, Bi Aisha Mayunga ameiomba serikali iendelee kumpa msaada zaidi ili kusimama imara katika kipindi hichi kigumu.
Kwa hiyo ningeomba serikali nisaidie wale waliobaki, nipate msaada kama walivyonisaidia. Serikali imesimama imara. Nashukuru sana viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Nashukuru wamenisaidia kwa msaada ambao mimi nisingeweza. Kwa hiyo naomba waendelee kunisaidia na wale waliobaki hospitali kama kuna uwezekano basi wanisaidie.
Miili ya marehemu inataraji kuzikwa Jumatano ya tarehe 16 mwezi huu kama anavyoeleza Sheikh wa wilaya Nyamagana, Sheikh Othman Ndaki.
Tunategemea kuwastiri siku ya kesho biidhnillah, kwa sababu kutoka umbali wa Singida mpaka Mwanza, na tunapozungumza sasa hivi bado hawajaanza safari, wanasubiria maiti moja ambayo iko Itigi, ambayo ilikuwa ni ya mwisho kufariki. Wanaisubiri ile wailete Singida mjini kuja kuchanganya na ile mili mingine ili iweze kuletwa kwa pamoja, na hichi ndio kilileta kidogo ukakasi katika kuianza safari, kuisubiri ile maiti moja.
Ajali iliyohusisha gari ndogo ya abiria aina ya Hiace iliyokuwa ikitokea Mwanza kuelekea Itigi iligongana uso kwa uso na lori la mafuta iliyokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Shinyanga. Ilipelekea watu 15 waliokuwepo katika Hiace wakielekea kwenye ndoa kijiji cha Itigi kupoteza maisha. Ramadhan Idi, Mahaasin TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.